Alama Media.
Nyumba ya Muziki.
Karibu katika kipindi cha Nyumba ya Muziki, na leo hapa studio tunao ugeni. Ugeni huu sio mgeni kwako, ni mwendelezo wa kile tulichokuwa tukizungumza katika kipindi kifupi ambacho kimepita. Huyu ni Bwana Pefias, msanii mwigizaji nguli kule nchini Zambia. Lakini tulikuwa tuna haja ya kukutana kwa mara nyingine kwa sababu ya kutaka kufahamu nini sasa hatima ya kizazi cha sanaa kule nchini Zambia. Wao wanawaza vitu gani? Ni kitu gani kikifanyika Zambia inaweza kuwa bora katika eneo la uigizaji? Lakini tunataka kujua hizo mbinu hata sisi pia tuweze kuzitumia hapa kwetu Tanzania. Karibu Mr. Pefias katika kipindi cha Nyumba ya Muziki. Lakini wewe si mwanamuziki, lakini muna mahusiano na muziki, maana hata katika sanaa ya uigizaji huwa muziki unatumika pia. Karibu.
Asante Mr. Prince, habari za leo?
Mimi ninamshukuru sana Mungu. Karibu tena hapa Tanzania kwa ajili ya interview ya kumalizia yale tuliyokuwa tumeanzisha.
Ni kweli, asante sana. Namiposha bonse mwe bena Zambia na Tanzania ne fyalo fimbi filentambo ubushiku bwa lelo pa TV station Alama Media, kweba ati nga muli bwino chakutotela Lesa. Watu wa Tanzania, mwe wina mwanga onse nyi mwe wa mambo muli uli, niko hapa Alama Media. Asante sana bwana.
Naam, tulikuwa na ukakasi.
Ndio.
Tumeona mambo mengi katika sanaa ya Zambia.
Ndio.
Lakini nimepita pia katika social media zako.
Ndio.
Nimeona namna ambavyo interview tuliyokwisha kuifanya imechukua nafasi kubwa sana katika nchi ya Zambia.
Ni kweli.
Imetazamwa na mamilioni ya watu. Hii ina tafsiri gani kwako?
Ni kwamba actually watu wamekipokea Tanzania. Wamepokea kitu ambacho kuja kukifanya hapa, na kitu kilichopo important tunataka tufanye kazi kama nilivyokuwa nimekwambia. Kwa sababu sanaa kuna watu wana vipaji kule lakini wameshindwa kufanikiwa katika kisanaa. Mtu ana kipaji, ajui anaanzia wapi, anaishia wapi. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi katika ile interview ambayo tumeifanya siku ile watu wameipokea. Na kilichopo mpaka sasa hivi nataka tujue tufanyeje Zambia na Tanzania. Tufanye kazi kwa pamoja.
Ni namna ambavyo unataka tushirikiane katika eneo la sanaa.
Ndio.
Kutoka Zambia na Tanzania.
Na Tanzania.
Kwa nini kuna mkakati kama huu?
Kwa sababu kitu ambacho kinakuwa kina ushauri basi huwezi kufanikiwa. Na asilimia nyingi ukijua kwamba una akili unajua hiki, basi ujue utafeli. Kila kitu kinahitaji ushirikiano. Tunataka tujue ni kwa nini Watanzania wanafanikiwa kisanaa, si bado tufanikiwi.
Ndugu mtazamaji, tunafurahi hapa studio kwa sababu tunathibitishiwa kwamba tumefanikiwa katika eneo la sanaa, na sisi tunayo mambo ya kujifunza kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Tunaposhirikiana namna hii kwetu inakuwa faraja. Nawapongeza sana. Nawapongeza sana Bodi ya Filamu Tanzania, lakini nawapongeza sana wizara inayojihusisha na masuala ya sanaa hapa Tanzania. Kongole, maana mmefanya kazi kubwa. Kama tunaweza kuaminika kwamba tunaweza kuwa walimu sasa wa wengine, hiki ni kitu kizuri sana. Ndio. Sasa kwa jinsi hii, ni kitu gani ambacho unaona mnaweza kujifunza zaidi ambacho nyinyi hamna kule na sasa mmekuja kujifunza hapa Tanzania?
Cha kwanza Zambia tuna hawana heshima. Heshima ipo kidogo sana ya kuheshimu msanii na kujua ni uwezo msanii ana uwezo gani.
Ni kuheshimu uwezo au umuhimu wa msanii katika jamii?
Umuhimu wa kazi. Kwa sababu msanii haheshimiki kama Tanzania. Unajua Mr. Prince, kuna kipindi ambacho nimewahi taka kumkodi mama Grace Mapunda Tanzania.
Grace Mapunda.
Yeah.
Grace Mapunda, umeisikia hiyo? Ulikuwa unataka kukodiwa ukafanye kazi Zambia, kuonyesha mfano namna ambavyo ilikuwa ni kufanyaje?
Ndio. Yaani, sio kukodiwa. Yaani mpaka nimeongea naye kwa ajili ya kufanya kazi.
Ulizungumza na Grace Mapunda.
Lakini nikakuta kwamba gharama alizonipigia ingelikuwa na sisi Tanzania ambayo tungekuwa tumefika mbali. Unaona? Nikajikuta kiupande fulani najikuta hivi huyu mtu mbona aliniambia nipatie shilingi dola 1000.
Dola 1000.
Kuja kunisaidia kufanya kazi.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, Unajua kuna mambo mnaweza kuwa hamyajui huko mnakokaa. Nyinyi mnaona filamu zinaendelea, watu mnaangalia tamthilia mbalimbali kwenye channels kubwa kubwa, lakini nataka nikuambie kwamba sanaa imewalipa sana Watanzania wenzetu.
Ndio. Sana.
Na kama mnavyoona, ndugu huyu kutoka Zambia aliwahi kufanya mazungumzo na moja kati ya wasanii wa hapa Tanzania, Grace Mapunda alifanya maongezi na kaka yetu Bwana Pephrase kutoka Zambia, na kitu kilichomshangaza ni gharama alizotajiwa. Kwa Tanzania ni kitu cha kawaida, lakini kwa Zambia haijawahi kutokea.
Ndiyo.
Hii imemshangaza.
Na ndio maana nakwambia Mr. Prince, nataka Zambia ijue umuhimu wa sanaa.
Iwe kama Tanzania.
Iwe kama Tanzania. Na hapa namwahidi Mama Grace Mapunda, niko kwenye maandalizi yake.
Ndiyo.
Lazima aje Zambia. Umeelewa?
Dada yangu Grace Mapunda, najua unaniona huko uliko, na klipu hii utaikumbuka sana katika siku zako za kufurahia sanaa hapa Tanzania na ulimwenguni.
Ndiyo.
Kaka Pephrase anaahidi yuko mbioni kukamilisha kibunda kwa ajili ya kukuita na kufanya ushirikiano kule Zambia.
Yes. Kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mr. Prince, hivi ni vitu ambavyo vimenichanganya sana ubongo. Sio hapo, sikukata tamaa. Nijitahidi kuongea na Bad Boy.
Bad Boy.
Ndio.
Huyu Bad Boy. Bad Boy ana kitu yule.
Na hata kwa leo kama Bad Boy ananitazama, ananijua na sura yangu anaifahamu.
Ndio.
Kwa sababu amekuja mpaka Tunduma, tumeonana naye Mpemba, tukakaa chini tufanye kazi pamoja.
Ndio.
Japo kwa kuna issue kayo imeingia upande wake akawa yuko busy kidogo.
Ndio.
Kwa sababu kitu gani kinanifanya kwamba ni base kuonana na hao watu?
Ndio.
Nataka watufundishe tutaishije na sisi huku Zambia.
Kwa hiyo sio tatizo kwenye zile gharama, kikubwa ni kuona ni kwa namna gani mnaweza kuchota kile ambacho hawa vijana wetu au ndugu zetu hapa Tanzania wanacho.
Ndio. Ndio wanacho.
Naam. Huyo ni Pephrase, mwigizaji nguli kule nchini Zambia, lakini anaeleza ni kwa jinsi gani wanapitia changamoto maskini. Yako mambo ambayo hayafurahishi kabisa, lakini wameamua wao sasa hivi kushirikiana na wasanii wa Tanzania kwa lengo la kujifunza Watanzania wanawezaje na wao wanashindwa wapi. Gharama za kufanya kazi na Watanzania waliobobea katika masuala ya sanaa ziko juu sana ukilinganisha na Zambia. Hii inaonyesha wazi kwamba kuna utofauti. Mimi naweza kukuambia tu ndugu Pephrase kwamba haya mambo yanachangiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa macho sana katika kuhakikisha wasanii wa nchi hii wanafanikiwa. Lakini si tu kufanikiwa, lakini wanapata haki zao. Iwe ni kwenye muziki, iwe ni kwenye sanaa. Utaratibu uliowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio unaoona matunda haya Tanzania yanatokea. Na huu ni mwanzo tu, yako mambo makubwa ambayo yanakuja na utaweza kuona namna gani serikali imekuwa very serious katika hili eneo, kwa sababu ni eneo pana kukuza vipaji na hata uchumi wa nchi pia.
Na kukuza vipaji. Ni kweli.
Hata uchumi wa nchi pia. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mnapaswa kujifunza ni kujifunza pia kutoka kwenye serikali yetu. Naam.
Unajua Bwana Prince, kuna kitu kinanichanganya sana akili. Unajua Nigeria imefahamika sana kutokana na movie.
Ni kweli.
Kwa sababu nikwambia kwamba kuna bidhaa inatoka Nigeria imeandikwa made in Nigeria, sidhani mchache sana. Lakini Nigeria ni nchi ambayo imefahamika kupitia movie industry. Lakini sisi Zambia, nikisema niingie Tanzania nifike Mbeya hapa, huenda sitoikuta hata movie moja ya Zambia ikionyeshwa Tanzania. Unanielewa? Lakini movie za Tanzania asilimia 90 ziko Zambia zinaonyeshwa.
Oh, wow.
Manake sisi wa Zambia wametuweka wapi? Kwa sababu na sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kitu kilichofeli tukae chini, tukinyosha na sisi Tanzania, Zambia tunataka jina.
Moja ya soko ambalo unaweza kuuza kazi zako kwa uhuru na kwa uhakika ni Zambia.
Ndio.
Mtanzania mwenzangu, hakikisha unafanya hivyo.
Ni kweli.
Haya yanasemwa na Mzambia mwenyewe kwamba moja ya vitu vinavyohitajika zaidi kule Zambia ni sanaa ya Tanzania.
Ndio. Na ninachokiongea kwa sababu ni mtu ambaye niko sokoni. Niko kwenye soko la movie.
Ubora wa movie za Tanzania unauonaje?
Ndio. Movie za Tanzania ziko vizuri. Actually ziko vizuri. Cha kwanza tukiangalia kamera, vifaa ambavyo wanatumia ni vifaa vikubwa tofauti na vyetu. Cha kwanza. Unaona? Unakuta Wenzetu wanatumia sasa hivi, sisi kamera ambazo sisi tunazitumia Tanzania walishaacha kuzitumia pengine.
Ni kweli.
Mtu anatumia kamera pengine ya dola 5,000.
Tanzania.
Yeah.
Ni kweli.
Anatumia kamera ya dola 5,000 na kuendelea. Lakini sisi bado tuko chini kimaendeleo, na pia TV station zetu za Zambia zina tatizo kidogo. Zina tatizo kidogo, unakuta vingamuzi asilimia nyingi zinaonyeshwa ni movie za nchi za nje, lakini ndani ya nchi Ya, kuliko za ndani.
kuliko za ndani.
Kwa sababu hizo watu wanakinga kipaji. Na ndio maana nahitaji hata serikali ya Zambia ikae chini ijue inatusaidiaje sisi wasanii. Unaona? Tujue tunasaidiweje.
Inaumiza sana.
Inaumiza. Brother, watu wana vipaji. Mtu anaweza kuletea mtu msanii akacheza sini hapa, watu wana vipaji. Lakini ajui hiki kipaji anakipeleka wapi.
Nimeona kwenye movie zako Mle, kuna watu wanafanya vitu mle.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, ukibahatika kuangalia moja ya kazi anazofanya Bwana Pefris, unaweza kukutana na mambo ambayo yakakuacha mdomo wazi. Wana uwezo mkubwa sana wa kufanya sanaa ya uigizaji, hata muziki pia, lakini wanakwama wapi? Ndio hiki wanakitafuta kutaka kujua nini tatizo, lakini vinginevyo inaweza kuwa ni brabra tu kama hakutachukuliwa hatua za haraka. Sasa nataka kujua wawekezaji katika industry ya filamu kule Zambia wakoje?
Ndio. Kule Zambia actually wawekezaji sio sana. Unajua kuna vitu ambavyo sisi Zambia tunafeli kidogo ni kwa kuto kusikiliza ushauri. Na ndio maana ushauri ni kitu kizuri. Nikurudisha nyuma sana tukikumbuka kipindi cha Steven Kanumba. Wakati yupo hai. Yule mtu alipenya sana kuingia nchini Nigeria.
Ni kweli.
Unajua ni kwa nini alienda kule?
Hebu nidokeze bwana.
Kuna kitu alikuwa anakitafuta.
Kwa hiyo ndio hii tour ambayo bwana anaifanya.
Yeah.
Unataka kuwa Kanumba wa pili.
Bwana.
Mungu ilaze roho ya marehemu Steven Kanumba mahali pema peponi.
Yes, Charles, yeah.
Amina. Kwa kweli ameitangaza vema sana nchi yetu na amekuwa chachu ya wanamuziki, wamekuwa chachu ya wana sanaa ya uigizaji.
Ndio.
Wako wanamuziki wengi tu Tanzania wamekuwa wakitamani kuwa kama Steven Kanumba.
Ndio.
Hii ni kweli na nisingependa tu kuwataja, inawezekana hawapendi kutajwa kwenye mambo kama haya, lakini hii ni kweli kabisa.
Kweli. Ndio.
Umegundua kutumia njia zile ambazo Steven Charles Kanumba alikuwa akizitumia kwa kufanya tour.
Alikuwa anazitumia. Ili Turudishe heshima ya sanaa katika nchi yetu ya Zambia. Na mimi nakwambia Mr. Prince, nataka heshima ya Zambia irudi kisanaa. Kila mtu ajue sanaa ni nini Zambia.
Kuna gharama lakini katika hili.
Gharama ipo. Najua gharama ipo, ila lazima tufanye juu chini sanaa iheshimiwe na msanii aheshimike. Kwa sababu msanii ni kioo cha taifa.
Mnauzaje kazi zenu kule Zambia? Namna gani mnatumia mifumo ya kuuza kazi zenu?
Kule Zambia tuna TV station. Tuna Zambezi Magic DStv. Alafu tuna TV zingine, tuna Thrive TV, tuna Go TV, tuna Prime TV, tuna TV nyingi.
Juzi nilikwenda nchini Zambia.
Ndio.
Na nilipata bahati ya kuhojiwa na moja ya vituo vikubwa vya redio pale nchini Zambia. Moja ya swali nililoulizwa ni kuhusiana na hili swala ambalo wewe unalizungumzia.
Ndio.
Hii ikanifanya ni waze zaidi. Na hata tulipowasiliana kupitia WhatsApp kwamba uko njiani kuelekea nchini Tanzania, nikakusubiri kwa hamu, lakini naona umechukua muda kweli kweli. Lakini niseme tu kwamba nimeona kuna umuhimu wa hili jambo kulifuatilia kwa ukaribu na kuona namna gani tunaweza kupata suluhu katika hili eneo.
Ni kweli.
Kwa hiyo una kitu gani sasa ambacho unaweza ukawaeleza ndugu watazamaji kuhusiana na harakati zako? Unataka nini kutoka kwao ili mfanikishe jambo hili?
Kitu ambacho nahitaji sana kwa watu watazamaji ni support.
Support.
Kwa sababu support cha kwanza ndio kitatufanya sisi turudishe heshima ya sanaa ndani ya sanaa. Kwa sababu sisi pekee yetu kama wasanii hatuwezi. Kwa sababu Mr. Prince, mimi naweza nikatoa kazi. Alafu inaonekana ile kazi niliyoitoa mtu yuko ndani anakuambia bwana, hii ni movie ya Ya Pefia ya bwana, mimi hebu itoe, weka nyimbo za nyimbo, weka nyimbo basi. Unaona? Kwa hiyo basi anapofanya kile kitendo, basi mimi nitashindwa kuendeleza kikazi kwa sababu naonekana hivi huyu mtu angalia kazi yangu ina tatizo gani? Unaona? Kwa nini kinakuwa hivi? Na ndio kinasababisha. Kwa hiyo support ya watu wakitusupport, wakitupiga kampeni sana itakuwa vizuri, itarudi kwenye muimara.
Kwa Tanzania tuna channels, tuna TV ambayo imetengeneza utaratibu kabisa.
Yeah.
Kwenye eneo la soka imetengeneza ufalme wake, na kwenye eneo la sanaa imetengeneza ufalme wake. Hii ni Azam TV. Sioni aibu kuitaja.
Ni kweli.
Najisikia fahari kuitaja Azam TV.
Iko vizuri.
Inafanya mambo makubwa.
Ndio.
Na kipindi hiki kwa namna moja haya mazungumzo tunayozungumza lazima tuhitaji Azam TV. Sasa kwenye hili sisi kama Alama Media tunatambua mchango wa Azam TV. Nyinyi kule Zambia iko channel ambayo iko TV iliyobeba na kuweka utaratibu kwa kuinua wasanii kama ilivyokuwa hapa Tanzania?
Tuna Zambezi Magic
ambayo inafanya kama ilivyokuwa Azam.
Inarusha sana. Zambezi Magic inarusha pia ZBC. Na tuna TV station zinazorusha na tuna nyingine TV ambazo zinarusha. Ila sasa kinachofeli ni kwamba kule katika TV station cha kwanza kuna quality.
Quality.
Ndio. Hawaingizi ni mradi wameingiza kazi, hapana.
Hiyo hata Tanzania iko.
Yes.
Kuna quality iko hapa.
Kwa hiyo sasa Kinacho tu nanili ni kwamba uongozi ndio inabidi sasa utuone vizuri kwa umakini sana. Kwa sababu hii swala endapo mimi na kipaji basi inabidi serikali iingie iangalie je nisaidieje. Kwa sababu itanidai ile movie nitakayoipeleka kwenye TV na gharimu pengine milioni 5. Unanielewa? Alafu mimi kipato changu pengine nina milioni 1 lakini nina kipaji. Tafanyaje sasa?
Serikali yenu ina katika wizara hiyo inayodili na mambo ya sanaa, labda utamaduni pia na michezo kwa mfano.
Ndio.
Ipo.
Ipo.
Na imeweka utaratibu gani ambao labda ili film, madaraja ya zile film huwa wanafanyaje kule Zambia?
Kule Zambia ila tiba yao kwa leo sitoieleza vizuri. Kwa sababu kina kitu ambacho bado kiko nyuma kinazunguka.
Andaa maelezo yako.
Ipo siku.
Andaa maelezo yako ndugu Pefias, na nitakuita tena hapa studio.
Ndio, ipo siku nitakuja kueleza.
Ebu waeleze, una dakika moja.
Sawa.
Waeleze wa Zambia huu mkakati wako.
Ndio.
Sisi kama Watanzania tumeshauelewa.
Ndio.
Sasa hebu waeleze wa Zambia, kwa sababu sisi kwetu pia ni biashara, kwa sababu mnapochukua watu wetu hapa mnawalipa vizuri, nchi inapata kodi, inapata nini. Hii ni kitu kizuri. Kwa hiyo hebu waeleze wa Zambia namna ambavyo unahitaji ushirikiano katika hili ili muhakikishe mnafaulu, na isiwe tu la kwako peke yako.
Ni kweli.
Mjaribu nyote kuona ni kwa namna gani mnaweza kulifanya vizuri na mkafanikiwa. Karibu.
Yes, icho ubushiku bwa lelo ndi pa TV station ya Alama Media. Tulefwaya actually Zambian artist iye pantanshi. Icho tulefwaya umuchinshi wa artist. Mwamona ka? Tuleke ifi fya kweba ati tuleka no kutungililana. Iseni tusupport ama artist nge chalo chesu cha Zambia tuyeko pantanshi. Not umunobe alechita ifi, ulecita ifi. Eh? So iseni tusupport, tutungilishanye nga ama artist ba mu Zambia. Pakweba tubombele chapamo. Nga mwatumona ifyalo fya banensu Tanzania, Nigeria, ifyalo fyashala, abanensu balikatana. Mwamona ka? But ifwe fwe bena Zambia umuntu ni artist but taishiba ifyo achita nga ni artist nga ni nani. Mwamona ifyo tulelanda. So tulelombako fye tutungilishanye nga ma artist. And I promise mu Zambia ndelanda ukweba ati artist ileya pantanshi. Not nefyo tuletontonkanya. Artist yaleya pantanshi, icho tulelombako fye no buteko fye bututungile fwe nga ma artist. Icho tulefwaya, that's why tuleisa kuno ku Tanzania kweba tubombele na banensu, bushe abena Tanzania bena bachitika shani pakweba ati bafike pali aya ma level. Ulesanga umunensu ni artist ku Tanzania. Nafipusana ama artist efyo tulemoneka. Artist wa ku Tanzania nga tumubike apo, ubike no wa ku Zambia apo, two different. Mwamona ka? So icho tulefwaya na ifwe fwe bena Zambia, inchito yesu ilemoneka. Actually ulesanga umuntu ni artist but kwati tapaba, kwati limbi ocha fye amalasha ku mushi. So icho tulelomba umuchinshi wa artist mu chalo chesu cha Zambia tuleufwaya sana, tuleukabila. And kuli abo kweba ati balikwata ama talents. Nomba nga chakweba ati ifwe abali kuntanshi, ama directors, intungulushi shesu muli kumwe abali kuntanshi, mwatulekelesha. Aba baleisa ama upcoming bakafikila pesa? So ichintu ndelomba sana.
Yes, ama CD yalipo mu value. Bushe tuleke ukwakita? Eti Mr. Prince?
Haiwezekani.
CD zimeacha kuonekana, tuache kushuti?
Haiwezekani, haiwezekani.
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 Ku bena Zambia, ndetasha no buteko bwesu bwa mu Zambia. Thank you so much.
Thank you so much for watching Alama TV. Ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Nyumba ya Muziki na habari za mambo ya sanaa. Jina langu Prince Boniface Nandonde. Karibu na kwaheri.
Asante sana.
Naam, nina furaha sana kututembelea.
Nyumba ya Muziki.